Kwenye kufanya hizo content, kwanza faida yake ni nini? Unapofanya content zinakusaidia watu kukuelewa kiurahisi. Unapofanya content zinakusaidia watu kuelewa kiurahisi. Faida zake, faida hizo nataja. Kwa nini tunataka tufanye hivyo? Faida zake. Faida ya kwanza ni watu watakuelewa kiurahisi. Ule ujumbe ambao umeukusudia kuufikisha watu watakuelewa kiurahisi. Lakini jambo la pili, utaongeza thamani yako. Utaongeza thamani yako. Jambo la tatu, utaongeza mauzo. Jambo la nne, la tatu nimesema utaongeza mauzo yako. Jambo la nne, utaongeza imani kwa watu wako au kwa wateja wako. Utaongeza imani. Faida ya tano, ya nne nimesema utaongeza imani, si ndio? Watu watakuamini. Lakini faida ya tano, utaongeza watu wa kukufuatilia au followers. Utaongeza followers au watu wa kukufuatilia. Hiyo ni ya tano. Utaongeza watu wa kukufuatilia au followers. Ya sita, utaongeza watazamaji wa video zako au picha zako. Utaongeza watazamaji wengi, weke tu hivi, ambao ndo wanaitwa viewers. Utaongeza watazamaji wengi au viewers wengi. Inafuata ya ngapi hapo? Ya saba. Ya saba, itakuwa rahisi kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Hapo kwa lugha rahisi pale mbele ndo naandika kutrend. Itakuwa rahisi kutrend. Video zako zitakuwa zina trend kwa watu wengi zaidi. Wote mmeandika zipo saba. Haya, ambaye anayo ya nane aongezee hapo, ambayo sijahitaji. Ya nane ipi? Imani nishaitaja. Nyingine? Hamna. Sawa. Nyingine utakuza brand yako. Utakuza brand yako, utakuza brand yako kiurahisi. Utakuza brand yako kiurahisi. Hiyo ni ya nane. Utakuza brand yako kiurahisi zaidi au kwa urahisi zaidi. Utakuza brand yako kwa urahisi zaidi. Hapo zipo nane. Aha. Watu watakuheshimu, si ndio? Na kuongeza thamani. Ndo pale kwenye thamani yako pale. Kwa hata kuheshimika pia unaweza ukaiongezea hapo. Utaheshimika kwa watu. Watu hawezi kudharau wakati unaongea vitu vya maana. Kwa hiyo utaongeza heshima pia kwa watu. Hizo tisa, kuna nyingine? Hamna, hizo zinatosha. Sasa kwa hizo tu ukiangalia hapo ni vitu ambavyo vinakurahisishia wewe kujua ni kwa nini nifanye content, ni kwa nini niwe na rekodi, ni kwa nini niwe naandaa maudhui. Content ndo maudhui. Unaelewa? Ni kwa nini niwe naandaa. Hizo ndo faida ambazo unazipata. Sasa katika hizo faida unazoziona wewe hapo, kuna faida ambayo wewe huitaki.
Hamna faida ambayo wewe uitake hapa. Lakini hizo ndo faida ambazo mtu anazipata pale ambapo anatengeneza maudhui aidha ya picha au videos. Lakini hapa content ambazo ndakuwa nazungumzia mimi sio zile za picha. Picha za Canva huko sizungumzia hapa muda huu. Hizo tunaziweka pembeni. Nachozungumzia hapa ni zile videos. Hasa haijalishi video unaonekana wewe au mtu mwingine. Inaweza ikawa ni za watu wengine umeingizia sauti ila wasionekane watu wengine sura zao. Unaelewa? Au ukaonekana wewe mwenyewe unazungumza. Hizo ndo nazozungumzia. Sasa kuna mpango ambao lazima uwe nao. Lazima uwe na mpango kazi wa siku 90. Sawa? Lazima uwe na mpango kazi wa siku 90. Alafu then huo mpango kazi wa siku 90 ndo nataka hapo tujadili unatakiwa kuwaje. Mpango kazi wa siku 90 katika kutengeneza maudhui yako. Mpango kazi wa siku 90 katika kutengeneza maudhui yako au content zako. Hapo tayari eh? Ehe, sasa huo mpango kazi, jambo la kwanza chini yake hapo ni lazima kufanya kwa mwendelezo pasipo kuacha ndani ya siku zote 90. Alafu pale kwenye zile faida mtaongeza na nyingine na kuongezea ushawishi kwa watu kwenye faida pale juu. Content zinasaidia kuongeza ushawishi kwa watu. Zinakusaidia kuongeza ushawishi kwa watu. Kwa hiyo ni ya 10, hizo 10 ziko vizuri. Sasa katika hizo siku 90 ni lazima kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Sawa? Sasa lazima kuwe na lengo. Ndani ya hizo siku 90 unataka ufanyaje? Sawa? Lengo la kwanza katika hizo siku 90 ni kuongeza followers. Sasa hapo idadi ya followers utaweka wewe kama ni 1000, 2000, 3000, 4000 kuongeza followers labda 5000.
Sijaelewa.
Kuongeza followers au watu wanaokufuatilia ndio lengo hapo.
Katika hii lengo la mpango kazi.
Yani mpango kazi sasa ni kwamba ndani ya hizo siku 90 kwa nini umezitenga hizo siku 90? Unataka ufanye nini? Wewe unufaike na nini? Sasa ndio tumesema kitu cha pili hapo, si ndio? Cha kwanza si cha pili?
Cha pili.
Cha pili kwamba ufanye kwa mwendelezo, lakini lengo ni nini? Uongeze followers kiasi fulani kwenye hizo siku 90. Mfano unaweza ukaweka hapo labda 5000. 5000 mpaka 10,000. Kuongeza followers 5000 mpaka 10,000. Weka hivyo na kuendelea. Kwa sababu mimi ile account ya Fursa ile nikiangalia toka nimeanza kuposti ile ya Fursa tu nimetumia ina mwezi mmoja nadhani na siku kadhaa imeshafikisha 5000. Kwa hapo ukiangalia siku 90 bado. Ya afya tayari na 1000. Pole taji. Ya afya ina 1100 mpaka muda huu, lakini na wiki 3. Unaelewa? Kwa ndani ya hizo siku 90 lengo ni kupata followers kuanzia 5000 mpaka 10,000. Sawa? Alafu ndani ya hizo siku 90 jambo lingine ni kuongeza mauzo. Sasa hapo mauzo, hayo mauzo, kuongeza mauzo unaweka hapo kabisa kiwango. Faida kuanzia 500,000 mpaka milioni na kuendelea. Au kuanzia milioni 1 na kuendelea. Kwenye hizo siku 90 faida kuanzia milioni 1 na kuendelea. Au milioni 1 mpaka milioni 5. Ndani ya hizo siku 90.
Milioni 1 mpaka milioni 5 ndani ya hizo siku 90. Sasa hapo kwenye faida, kwa nini nasema hivyo? Utakapofanya hizi content ukiwa serious, wanakutafuta watu wa nchi tofauti tofauti, sio tu wa Tanzania peke yake. Usiwawazie tu watu wa Dar es Salaam. Sasa utakapokuwa unaongea na hawa watu wa sehemu tofauti tofauti, kwenye bei utaseti package yako itakuwa na quality fulani, bei ambayo imechangamka kidogo. Kwa kutengeneza faida inakuwa ni rahisi kwa sababu watu wametofautiana kiuchumi. Mfano mimi kuna mteja nilimwambia dozi nitamuuzia dola 672. Akaniambia haina shida, wiki ijayo nakutumia, amna cha nipunguzie. Hiyo dola 672 ni zaidi ya milioni 1.5. Sijui umeelewa? Mwambia dozi ya miezi 3. Kwa hiyo hapo mimi ni rahisi kutengeneza faida. Kwa huyo mtu naweza nikatengeneza faida hata 500,000, nikamwekea dozi ya milioni. Matokeo anapata na bidhaa anazipata, simtapeli. Umeelewa? Kwa kwenye hizo siku 90 lengo hapo ni kutengeneza faida kuanzia milioni 1 mpaka milioni 5. Umeelewa? Mtakiwa uwe na picha kubwa, usiwe na picha ndogo, usiwaze 100,000, 200,000, unapoteza muda. Watu wana hela. Ukiona wewe hauna hela, wengine wana hela. Na ndio maana tunajibrand. Sasa hapo hiyo ni kwenye faida. Lakini inatakiwa hapo lengo lingine ni kuongeza viewers kwenye video zako, kuongeza viewers kwenye video zako. Kuongeza viewers ndani ya hizo siku 90, viewers wao wameongezeka. Kama ulikuwa unapata viewers 10 10, 20 20, 30 30, at least zianzie 100, 200, 300 na kuendelea viewers. Kwa hapo utaangalia account yako kabla hujaanza kufanya hivyo ilikuwa ina range ngapi. Alafu zeni lengo ni tuwe tuna uhakika video ziwe zinatembea kuanzia 500 na kuendelea. 500 na kuendelea ndio lengo. Lakini wewe pia lazima uwe unafanya analysis ya kuangalia account yako inaendaje muda unavyozidi kwenda, inazidi kushuka au inapanda. Lazima uwe unaangalia. Ukiona inashuka kuna vitu unakosea. Ukiona inapanda kuna vitu unapatia. Sawa? Haya, kwa hilo ni lengo. Sasa hapo kwenye hayo malengo matatu tunaishia hapo. Kwenye malengo ni hayo matatu, sawa? Kwamba tutaongeza viewers, tutaongeza wafuasi, watu ambao watakufuatilia, si ndio? Alafu tutafanya kwa mwendelezo, si ndio? Sasa jambo hapa lingine nasema hivi, lazima sasa uchague. Tunasema hapa kwa Kiingereza wanasema content pillars au aina za maudhui yako, aina za maudhui yako ambayo utakuwa unayatoa. Aina za maudhui ambayo utakuwa unayatoa, andika hivyo kwa Kiswahili. Aina za maudhui ambayo utakuwa unayatoa ndani ya hizo siku 90. Aina za maudhui. Aina za maudhui ambayo utakuwa unayatoa ndani ya siku 90 bila kuacha. Twende faster, tuna dakika kadhaa hapa. Aina za maudhui ambayo utakuwa unayatoa ndani ya siku 90. Sawa? Sasa jambo la kwanza, andika hapo namba 1. Namba 1 ni lishe bora au vyakula vya mtu ambavyo anatakiwa kuzingatia. Au vyakula vya kuzingatia, lishe bora au vyakula vya kuzingatia. Hiyo ni aina ya kwanza ya maudhui ambayo ni lazima kila mtu awe anafanyaje? Anatoa kwenye content zake kwa muda wa siku 90. Hii simu ilikuwa inaita, sijui kama haija stop kurekodi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini issue ya pili ni mazoezi. Lazima mazoezi. Huo unazungumzia mazoezi ni lazima ndani ya hizo siku 90. Takuja kuelezea hapo namna ya kupangilia. Relax, andika mazoezi. Mazoezi. Au nataka niseme exercises.
Haya. Aina ya tatu ambayo utakiwa hapo kuwa una post ndani ya hizo siku 90 ni motivation au hamasa. Sasa motivation sio tu za hela. Hamasa, kuhamasisha. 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 Haya, mtakuja kuelewa tu baadaye. Alafu nne, shuhuda. Ushuhuda wa wateja. Namba 4, ushuhuda wa wateja. Ushuhuda wa wateja. Namba 4, ushuhuda wa wateja. Namba 5, elimu ya afya kwa kina. Hapa narudia. Elimu ya afya kwa kina. Elimu ya afya kwa undani au kwa kina. Kwa undani zaidi au kwa kina. Elimu ya afya kwa kina au kwa undani zaidi. Sasa naenda kuvielezea hapa ili muelewe. Kwenye lishe bora hapa ina maana unaweza ukaposti sawa kuhusiana na nani. Ngoja nije nivichambue hapa ili muelewe vizuri. Haya, ngoja nivichambue hapa. Mfano tunaanza na hapa kwenye lishe bora. Lishe bora ni vyakula, hiyo sinaeleweka.
Ndio.
Alafu ya pili ni mazoezi. Mazoezi si yanaeleweka.
Ndio.
Mazoezi utayapata wapi?
Mm.
Unaingia una search kwenye ChatGPT, lakini una search pia YouTube yanakuwepo ya watu wenye changamoto yoyote ile. Kama mfano unadili na vidonda vya tumbo, unasema mazoezi ya kuwasaidia watu wenye changamoto ya vidonda vya tumbo. Sijui mazoezi ya kuwasaidia watu wenye sukari, watu wenye pressure, watu wenye nini. Hiyo zinakuwepo zote zipo. Kwa hizo ndo zitakuwa siku za wewe kuyaongelea. Kuna siku ambayo utakuwa unapanga leo nafanya content kwa ajili ya kuongelea mazoezi. Lakini siku nyingine hii ya motivation si ndo ya tatu au kutia hamasa.
Mm.
Hii hamasa kuna watu ambao wamekata tamaa juu ya afya zao. Kwa hiyo wewe unawatia moyo, sio content ya kuwafanyia. Yani uwe kila content wewe unasema chukua namba kwenye bio kwa msaada sio na nini. Chukua namba kwenye bio kwa msaada na nini. Kuna content lazima ziwepo za kuwatia watu moyo. Umeelewa? Pale ndo unawashika hisia. Mfano mimi kwenye account yangu sasa hivi ukiingia kwenye comment hapo kuna watu wanatoa zile comment ambazo najua kumbe huyu ndo nitakiwa nishikilie huyu. Mtu anaandika anasema aisee ndo mtu wa kwanza mtandaoni nimeanza kumuelewa huyu jamaa. Umeelewa? Mwingine pale anaandika ziko nyingi nyingi hapa, nikienda kusoma itaacha kujirekodi hapa. Wana comment pale. Wengi wanashukuru, sio wananifokea. Maana kuna wanaofoka.
Mhm.
Kuna kufokewa na kuna kupongezwa. Umeelewa hapo?
Kuna wanafoka vibaya.
Ehe, wanafoka vibaya madam wanasema.
Mm? Mimi simutigi. Nikiona ile nafaa kukujibu.
Ukiona wanatukana kuna makosa mengi ambayo unayafanya.
Kuna mmoja aliniuliza, sasa niliwashauri kuhusu vyakula. Sasa ChatGPT alinipa kuhusu vyakula, nikawa nimefuatilia. Sasa nikawa nimeposti sijui wale ambao wanatakiwa mchele ambao sio mweupe sana. Sasa huyo mtu akaniulizaje, huo mchele mimi toka nilizaliwa sijawahi kuuona.
Kwenye nguvu za kiume kiongozi.
Sasa hilo ni kosa lake au ni kawaida?
Akaniuliza unalima wa nchi gani? Sasa ikabidi niingie ChatGPT tena kwa kwamba unalima nchi gani? Yaani ulikuwa na ikabidi nimuelezee ili asije akafanyaje? Akaniharibia kwa wengine watakaokuja.
Hawezi kukuharibia. Yaani kule hata akiongea lugha mbaya, hiyo hiyo unaweza ukaichukua ukaenda kutengenezea video. Umeelewa vizuri?
Na ina trendi.
Na ndio inayo trend. Umeelewa vizuri? Ameongea pale amekusema vibaya, unaichukua ile unaifanyia video alafu unairekebisha. Unamkosoa kwa video ambayo unaisahihisha. Na wewe pale uonyeshi kupanic. Hiyo video ndio ina trend sasa. Kwa hiyo comment mbaya pia wakati mwingine ndo zinatufanya tupate watu wengi.
Na nafanya video zinatembea.
Watu ndo vitu wanavyovitaka. Hivyo ndo vitu watu wanavitaka. Watu wanataka waone ukiaibika. Watu wanataka waone ukifokewa. Ndio maana ukiposti umepatia hamna wanachosema. Ila wale ambao umewagusa watashukuru. Ila ukiona hawakomenti kabisa kuna kitu unakosea.
Inabidi uboreshe kwenye maudhui. Kuna siku za kuwatia moyo. Ukimtia moyo mtu aliyekata tamaa, anashindwa kuvumilia, atalike au anaandika chochote pale. Haya, content nyingine ni ushuhuda wa wateja. Hapa ushuhuda wa wateja penyewe ina maana utakuwa unaelezea labda kuna mtu ambaye ulimkuta na changamoto ilikuwa hivi na hivi, baadaye imefikia ikawa hivi, lakini ukamsaidia, sasa hivi yuko kwenye hali fulani. Naona hiyo pia inawasaidia watu kuwatia moyo. Lakini kuna ule ushuhuda ambao unaonyesha kabisa wewe umemsaidia mtu. Lakini kuna ushuhuda ambao unautengeneza kwa wewe kujichatisha kwa namba mbili, unaupachika pale, unakusaidia kuongeza imani kwa watu. Hiyo imani ndio inayofanya watu wafanye maamuzi. Lakini ya tano sasa, hapa ndo elimu ya afya. Hapa kwenye elimu ya afya, Deo, hapa kwenye elimu ya afya ndo pa muhimu sana. Kwa sababu unapotoa value kubwa, watu wengi wanakuheshimu zaidi, watu wengi wanakuelewa zaidi, watu wengi inakuwa rahisi kukuamini. Ila katika kila video unaongea sekunde 2, chukua namba kwenye bio. Dakika sekunde 5, chukua namba kwenye bio. Wanakuona umeenda kutafuta nini? Kwa lazima ufanye content ndefu na fupi. Nyingine ziwe na dakika 3, 2, 4, 5, 1, sekunde 30, 2, dakika mbili mbili. Mara nyingi fanya ambazo zina dakika 1 mpaka 2. Hizi zinatembea pia kiurahisi, lakini ukiweza wakati mwingine unaenda 3 mpaka 4, unashuka na kupanda hivyo hivyo. Zinakusaidia kuongeza value kwa watu. Ili value iweze kuongezeka inategemea na watu ambao wanaangalia hizo video zako, wao wanajifunza nini kutoka kwako. Sawa, hamna shida. Kwa hiyo hiyo inategemea. Unachotakiwa wewe ni nini? Madam, njoo ukae hapa ndugu yangu. Kwenye elimu umesikia? Huyu aje akae hapa, afu huyu anayekuja mplay video hapo. Uje ukae hapa. Haya. Karibu darasani. Namalizia darasa hapa ndo tutaongea. Haya, sasa kwa hiyo hapo kwenye content ambacho utakifanya kwenye elimu hapo ya afya, unatakiwa uwe una wakati mwingine, yani usitaje namba mwishoni sijui, au kuambia watu wachukue namba kwenye bio. Unapotoa elimu iache iende bure. Kwa kuna video ambazo unafanya unaziacha ziende tu, kwa sababu watu watachukua tu namba, wanajua namba yako ipo, na wakihitaji wanakuambia kabisa tunaomba namba yako, tuandikie namba yako, wanakuambia. Kwa hiyo wewe unachokifanya unatoa elimu, alafu kule mwishoni unawaambia labda wa like na kucomment, au kama wana chochote walichojifunza waseme, au pale chini waandike maswali ambayo wanayo, au waandike wamejifunza nini, au imewasaidia kiasi gani, au unaweza ukasema tu washare kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Kwa ziko mbinu nyingi ambazo sasa tutaenda kufanya practical. Sasa hiyo ni kwenye kitu cha tano. Kwenye hivyo vitano hapo kuna swali? Haya. Kama hakuna swali tunaendelea. Sasa hizo content zako au hizo mada zako inatakiwa uzipangilie. Labda mfano siku ya Jumatatu unaposti kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Mpangilio sasa, namna ya kuposti inabidi uangalie kwenye mpangilio kutokana na hivi vitano nilivyovitaja hapa juu. Kwa hiyo namna ya kuposti ni hivi. Unaweza ukasema leo labda Jumatatu nitaposti kuhusu labda lishe bora, kuwatia moyo, alafu nyingine ya kuwafanya wafanye maamuzi labda ya kununua, ambayo utawaambia wachukue na namba yako. Lakini hizi nyingine ukazifanya utaje masuala ya kuchukua namba kwenye bio ndani ya siku moja. Nafanya hivyo, unachanganya. Sio kwamba siku hiyo utaongelea tu vyakula siku nzima, hapana. Unaweza ukachanganya ya vyakula, ukachanganya na ya elimu ya afya, alafu ukaweka na ya kuwatia moyo. Unaenda kwa formula. Sasa wengi najua huwa mtumii formula, mnaposti tu. Lazima uende kwa formula. Sasa hivi na posti hii ni ya mazoezi, mchana na posti ya vyakula, hii jioni na posti ya kuwatia moyo.
Umeelewa? Labda mbili za kuwatia moyo, mbili sijui za mazoezi, mbili labda za vyakula. Umeachia hapo content sita. Hapo kutrend inakuwa ni rahisi. Na watu wanakuona una add value kubwa kwao. Kwao ni rahisi wao kuweza kukuamini na kufanya maamuzi. Lakini kuna kitu kingine, hiyo iandikeni kwa sababu wengi kwenye kuposti naona kila siku mnaongelea vitu vya aina moja. Wengi hamewatii watu moyo. Zaidi zaidi mnataka kuwauzia. Uongo.
Kweli.
Sasa ukihitaji msaada chukua namba hapo, ukihitaji msaada chukua namba hapo, ukihitaji msaada. Kumbuka kila mtu anasema hivyo. Sio wewe peke yako unaongea huko mtandaoni. Ili utengeneze thamani yako lazima ujitofautishe na wengi, ndo watu wanakuamini. Hawezi akatoka mtu from nowhere kutoka nchi nyingine akubali kukulipa wewe $600, hakujui blaza. Bila kutoa thamani, sio rahisi. Mimi si nitaonyesha miamala inaanza kuingia soon tu hapa. Lakini sijamaliza mwezi toka nianze kufanya serious. Na tulipanga ni ndani ya siku ngapi? 90. Tulipanga tulikuwa watatu na nyie nikaja nikawashirikisha tukaanza wote hapa tena. Tumefika sasa hivi ni wiki ya ngapi ambao mlikuwepo darasani? Tutakuwa tunaelekea kwenye wiki ya 4 sijui, si ndio? Ambaye anaposti sana, ambaye yuko serious sana, lazima kuna matokeo ameanza kuyaona. Ambao wapo slow kuna shida. Watakuta content zao kuna namna zinakuwa haziendi kwa sababu ndo wanaanza alafu hawaonyeshi userious. Kwa mitandao inashindwa kuwapush, video zao zinakuwa haziendi sana. Unapokuwa unaanza ni lazima uposti sana. Baadaye ikikua unaposti tu taratibu. Ndio maana wale wenye akaunti kubwa wanaposti labda posti 2, 3. Ila wewe ambaye ndo unaanza nitakiwa uposti nyingi. Inaweza ka trend mojawapo kati ya zile pale, ndo faida yake unapoposti nyingi. Sasa watu wengi wanaposti kidogo. Unapoposti kidogo, umeposti moja, inaweza istrend. Kwa siku ndo imepotea hiyo. Kesho umeposti mbili, hazija trend zote, siku ndo imefanyaje? Aliyeposti 5 ikitrend moja hawezi kuwa sawa na wewe ambaye uliposti moja haija trend. Naelewa blaza? Kwa lazima ufanye hivyo. Ngoja tuangalie hapa kitu kingine. Haya, jambo lingine, unatakiwa kutengeneza content za muda mrefu. Yaani sio kila siku unatakiwa kurekodi. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Tengeneza content za muda mrefu, andika hivyo. Tengeneza content nyingi za muda mrefu. Au tengeneza content nyingi ili uposti kwa muda mrefu. Iandike hivyo labda ndio utaelewa kiurahisi. Tengeneza content nyingi ili uposti kwa muda mrefu. Tengeneza content nyingi ili uposti kwa muda mrefu. Mambo analostika, anaangalia huku yupo kule haeleweki. Vipi blaza? Umeelewa? Kwa tengeneza content nyingi, video nyingi ambazo utaposti kwa muda mrefu. Mfano, unaweza ukatengeneza content labda siku ya Jumapili na Jumamosi, content za kuposti wiki nzima. Ili wiki nzima uwe busy kuedit vizuri, kupangilia vizuri na kuongea na watu. Umeelewana? Umeelewa hapo? Haya, tunaendelea. Lakini jambo lingine hapa,
Tengeneza content nyingi ili uposti kwa muda mrefu.
tengeneza content nyingi ili uposti kwa muda mrefu. Alafu hapo hapo unaweza pia ukaandika caption nyingi ambazo utazitumia kwenye hizo video zako. Lakini hizo content baada ya kuzitengeneza unatakiwa kuziweka kwenye draft. Kwa hapa andika weka video nyingi kwenye draft ambazo ikifika muda wa kuposti unagusa tu pale inaenda yenyewe. Weka content nyingi kwenye draft, kwenye draft. Draft. Draft pale huwa zinakuwa zimejitunza kwa ajili tu ya kuposti.
Ili unapofika muda wa kuposti, sio ndo muda unaanza kutafuta hapa ni posti nini hapa, ili uokoe muda. Kwa hiyo unatakiwa kuziweka content nyingi ziwe kwenye draft. Ziwe kwenye draft. Kwa hiyo inatakiwa tukichukua simu yako tukiangalia pale kwenye draft pale tunasema hapa hatari hapa. Huyu anaenda kupiga huyu. Ukuta video pale zimejaa 50, 100, ngapi? Ziwe kwenye draft pale. Sasa ili ziwe kwenye draft, simu yako inabidi at least storage iwe vizuri. Kwa ukiziweka pale zinakuwa ni kwamba yani zipo labda mfano Instagram kule kule, lakini zipo kwenye draft. Ila faida ya Instagram yenyewe ni kwamba unaweza ukaposti leo video za wiki nzima inayokuja. Leo leo ukaziposti. Wiki ijayo usiguse popote, zikawa zinaenda zenyewe. Kuna kusehemu inaitwa kuschedule. Unapangilia kabisa. Kwa hiyo kule inakuwa ishajiposti. Sasa TikTok wenyewe ni lazima uminye posti wewe mwenyewe, zinajisave kule. Lakini Instagram wenyewe unaweza ukaseti Jumatatu mpaka Ijumaa video zangu hizi hapa zinaenda video labda 60. Una seti zote, Jumatatu zitaenda 4, 5, itaanza hii saa 2, hii saa 8, saa ngapi? Zitaenda hivyo hivyo. Hata kama we muda huo hauna bando zinakuwa zinaenda. Kwa sababu ulishaziposti, wao tu wanakuwa wameziweka pending. Fika ule muda. Kwa wale ambao mnajua uko hapa, unakuwa ukifika hapa mara nyingi ndo una bando, unategemea wifi. Una seti hapa hapa. Kwa hiyo ukiwa nyumbani content zinajiposti bila wewe kuwa online. Naelewa hapo? Hizo kwa Instagram, lakini kwa TikTok ni lazima uwe hata na kabando kakuruhusu pale. Unaruhusu, unaruhusu, unatoka. Kama una bando unafanyaje? Ndo mbinu hizo zinakusaidia. Maana TikTok inakula sana bando. Sasa kama una wifi kipengele, la sivyo vocha ziwe za kutosha. Lakini Instagram utaseti zitakuwa zinaenda zenyewe. Na inatakiwa pale kwenye njia nzuri unakuwa unaziposti kwanza TikTok. Ukiposti kule TikTok ndio unapeleka labda na Instagram. Kule kwenye TikTok kwa sababu zenyewe zinajisave, unawasha ile button ya kujisave. Kwa hiyo zinajisave ukiwa umeiandika maneno pale kila kitu, then TikTok utaichukua kule unaenda kuipeleka wapi? Instagram. Maana kule itaingia automatic kwenye simu yako. Haya, naendelea. Unatakiwa kutenga muda wa kujibu comment. Unatakiwa kutenga muda wa kujibu comment. Mfano mimi hicho kipengele kinanisumbua kwa sababu nilikuwa sijatenga muda wa kujibu comment. Nakuwa busy kujibu comment na kujibu message za watu. Tenga muda wa kujibu comment na message za watu. Kuna watu ambao wanakuja hapa walinitafuta mimi sikuwajibu, baadaye wakampata madam. Baadaye wakamtafuta madam. Unaelewa? Kwa sababu mimi kule za kwangu zilikuwa zina trend sana, lakini sijibu comment, message za watu sijibu, kwa wanamtafuta Madam Donisia. Wakimkuta wanawalika, wanakuja hapa na wanasema, huyu kaka huyu nilikuwa namuona kule. Hajanijibu huyo message zangu. Kwa sababu sijatenga muda wa kujibu message na kujibu comment. Hilo ni tatizo, lazima utenge muda. Haijalishi hata kama nusu saa, tenga. Hiyo inakusaidia kuongeza engagement. Haya, tunaendelea. Tupo pamoja au nipo haraka sana? Haya. Alafu kitu kingine cha kuzingatia wakati unaanza, sawa, hiyo unaweza kaandika kabisa note. Wakati unaanza usizingatie viewers, likes wala comment kwenye video zako au content zako. Yaani usizingatie, nitaelezea hapo manake usizingatie. Usizingatie viewers, likes au comment. Kivi, wakati ndo unaanza kuposti, watu wengi wanakuwa hawakujui, content zako nyingi wengi zinakuwa bado hazijaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo kutrend inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo unatakiwa kuposti Nyingi kwa mwendelezo, baadaye utaanza kuona zile namba za viewers zinabadilika, followers, likes, kila kitu kitakuwa kinabadilika na comment. Ndio maana sasa hivi Millard Ayo akiposti tu pap, comment zinajaa, si ndio? Lakini anavyoanza hakuwa vile. Akiposti tu pap, viewers wamejaa, likes zimejaa. Automatic tu, yani watu tayari alishatengeneza thamani na brand. Kwa hivyo mwanzoni usizingatie. Ila sasa utakuwa unaangalia mwenendo. Video ambayo ikitrend sana, angalia uliongelea nini. Hicho kitu itabidi uje ufanyie maada nyingi. Kwa hiyo wiki ya kwanza hasa kwenye kufanya hapa analysis unaangalia. Wiki ya kwanza nimeposti hivi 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 kwa mwendelezo, content zipo 35. Hii wiki ya pili lazima ufanye tathmini ya kuangalia wiki iliyopita katika video ulizopost zipi zina viewers wengi, zipi zimetembea sana, uliongelea kitu gani. Hicho ni kitu cha kuandika, sio kunisikiliza. Fanya tathmini ya video ulizoposti wiki nzima, ni zipi ambazo zilitembea sana, zilipata watazamaji wengi au likes nyingi au comment nyingi. Ni maada zipi ambazo watu walionyesha wamevutiwa sana wiki nzima. Wiki nzima unaangalia wiki nzima huwa unafanya madam ayanza kufanya kuanzia leo.
Fanya tathmini ya video ulizoposti wiki nzima.
Wiki nzima ikifika Jumapili unaangalia kuanzia Jumatatu nilianzia hapa hapa hapa, zipi zimetembea, niliongelea nini, likes nyingi zimetokea wapi, viewers wengi wametokea wapi, video ipi imefanya nikauza. Yaani wakati mwingine mtu akikutafuta muulize kabisa ni video ipi ambayo ulivutiwa nayo. Naelewa? Uliona content gani ndo ukanitafuta? Unajua kumbe hii ina ushawishi. Kwa hiyo mtu akikutafuta wakati mwingine unaweza kumuuliza aliona video gani ndo ikamfanya akutafuta. Mimi huwa ananiambia, "Aisee, nimeona kuna sehemu naongelea hapo kuhusu vyakula iko vizuri sana hiyo. Unanisaidiaje hapa? Na shida hapa nataka unisaidie, unipangie vyakula." Ambia okay, changia 20,000. Hamna vya bure, changia 20,000. Utakapotengeneza brand itakurahisishia. Kabla hujauza utakuwa unapata hela. Kabla hauja
Haujauza.
Pale mimi leo kuna watu wanatuma hela. Hela ya ushauri. Sio ya kuuza, hela ya nini? Sijawaambia kama nauza chochote, ila wanatuma hela ya ushauri. Hiyo hela ya ushauri 20,000. Naambia namsimamia kwa siku 30. Baada ya siku 30 mkataba umeisha, analipia tena. Wewe ushauri unautoa wapi ChatGPT? Nipe ushauri wa kumshauri huyu bwana ana kisukari kwa muda wa siku 30, niandalie ushauri, inaniletea vup na utunza. Leo namtumia hiki, si wavivu hawajui, hawana taarifa sahihi. Namtumia, nimechukua 20. Kwa hiyo kwa wiki nzima nakuwa natafuta watu 5 mpaka 10. Watu 5 mpaka wa ushauri tu. Nikipata watano na 100,000 kabla sijauza chochote. Hivi leo unanisikia kweli? Nikipata watu watano kabla sijauza chochote na laki
moja.
Siwezi kuwaza habari za nauli za kuja ofisini. Umeelewa vizuri? Siwezi kuwaza hela ya kula, kwa sababu kupitia kule kwenye content watu wananilipa niwape ushauri kabla ya kuwauzia bidhaa. Siwezi kuwaza hela ya tangazo. Umeelewa? Ndo maana nikasema pale kwenye ili wapate hawa watu pale kwenye kutoa elimu ile namba 5, elimu ya afya, elimu iwe imenyooka. Usikomalie tu watu wachukue namba kwenye bio. Toa elimu yenye thamani, kwa sababu kuna watu ambao wanajielewa zaidi. Wanajua huyu hapa anataka kuniuzia, hapa hii ni elimu ya bure, hapa huu ni ushauri wa bure. Umeelewa vizuri? Ukifuatilia video zangu nyingi sio tufupi tufupi kama twa kwenu. Umeelewa vizuri? Fuatilia video za kiongozi hapa. Ni ndefu, dakika 2, moja na point ngapi? Watu wameshaanza kununua. Watu washaanza kununua. Kwa Kwa sababu ya thamani ambayo unaiweka kwenye video. Madam Mariam tayari watu washaanza kununua, aliuza hapo juzi. Siku 90 bado hazijafika. Umeelewa thamani unayoiweka kwenye zile video. Sasa kinachotakiwa wewe unatakiwa uwafikie watu wengi zaidi. Kwenye kuwafikia watu wengi zaidi, wengi wanapokosea, hamposti sana, hamzingatii, unaposti kwa morali. Leo 5, kesho 1, kesho kutwa 2, ile inayofuata 5, mara 1. Hapo mitandao inakuwa bado sio rahisi kukufanya wewe uanze kutrend. Posti kwa mwendelezo 5 5 5 5 6 6 6 au ngapi ngapi ngapi, alafu uone balaa lake. Hiyo thamani unaoitengeneza sio ya kawaida. Hiyo brand unaoitengeneza sio ya kawaida. Tumeelewana hapo? Haya, saa 6 kamili tayari. Naomba dakika za nyongeza. Umenipa timekeeper alikuwa ni huyu. Haya, naomba dakika za nyongeza. Haya. Alafu zui ndo niko mwishoni sasa. Alafu hapo kwenye kuangalia video ambazo kwenye kufanya pale tathmini, utaangalia pia watu walicomment sana nini. Walikutukana au walikuwa wanashukuru, na ni kwenye video gani ambazo zilipata comment nyingi. Comment zilikuwa zinahusu nini? Andika pale comment ambazo watu walicomment zilikuwa zinahusu nini. Ni comment gani ulipata kwa wiki nzima, zilikuwa zinahusu nini? Kama walikuwa wanashukuru sana, jua umeanza kutoa thamani kwa watu, sio muda mlipuko unatokea. Kama ulitoa thamani kubwa, komenti zitakuwa ziko vizuri sana. Tumeelewa hapo? Napokuwa nasema uandike, namaanisha uandike kwa sababu gani? Kesho kesho kutwa sitafundisha tena hili dala. Watu wako sitawafundi? Atawafundisha nani? Utatoa kichwani? Ni uongo. Unaelewa? Mimi kuna muda natoa kichwani, kuna muda naangalia hapa. Wewe kote hauna. Umeelewa? Lazima uandike ili baadaye usihangaike, kwa sababu sio kila siku tutakuwa tunasoma hivi. Lazima muelewe. Ni hapa mwanzo tunakomaa, kila mtu awe na uwezo wa kujitegemea. Nitakuwa nasema wewe kaa pale, wewe kaa kule, kaa kule, fanya mambo yako. Alafu tuone ya nani yanaenda, ya nani hayaendi. Mmeelewa hapo? Ambaye hayaendi tunajua alikuwa mzembe, njoo tukusaidie, wewe umekwama wewe. Umeelewa? Haya, sasa tunaenda hapa. Ehe, mwishoni hapa kwenye kumalizia vidokezo vya muhimu kabisa. Nasema hivi. Usilazimishe, yani usilazimishe mpaka video ziwe na quality au mpaka uwe na simu nzuri ndo uanze kurekodi. Watu wengi mna visingizio. Unajua kiongozi Mariam leo hayupo, nitarekodije? Unajua kiongozi leo umetunyima simu. Hapa kuna mtu simu yake akiweka kwenye snap inatoa vibaya. Hayupo hapa. Unaweka kwenye snap, huko ni nyumbani sehemu background nzuri, rekodi hapo hapo. Watu wanaangalia ujumbe. Hawatasema mbona umerekodia snap. Wanaangalia umeongea nini kwenye hiyo snap. Mmeelewa hapo? Lakini sasa sijamaanisha ndo ukomae kila siku unatupostia video hazina quality wakati sisi iPhone ziko hapa. Tuna iPhone hapa ziko ngapi? 3. Alafu wewe unatupostia chenga kila siku, unajichelewesha. Heshima yetu sawa, tumeipokea. Na wewe utapokea ndani ya hizi siku 90 ukiwa serious unanunu. Ukifanya hivi ninavyosema hapa. Siku 90 faida tumesema utatengeneza milioni 1 mpaka milioni ngapi? Unashindwa kununua iPhone? Fanya serious alafu kwa muda huo tuone kama ununue. Yani kawaida tu. Kwa sababu unapoposti kule dunia nzima inakuangalia yani. Thamani yako inakuwa kubwa. Ndio maana unapoposti kule jitahidi sana upendeze. Yaani usiweke doubt. Vile vidoubt ambavyo unaweza kuviclear haraka haraka vitoe, sijui nywele umewekaje, sijui nini. Yaani Ondoa vile vikusaidie. Hey. Huwezi kule ukawa unarekodi umevaa kofia blaza. Uongo. Hey. Kuna watu watakuamini, kuna watu hawatakuamini hata kama unaongea vizuri. Vaa smart, wakati mwingine hauna saa, zima saa nzuri, vaa, unaongea pale. Yaani watu wanakununua wewe, sio kile ambacho umekiweka pale, wanaanza na wewe. 70% mpaka 75% ya watu wanafanya maamuzi kutokana na wewe jinsi ulivyo. Kwa value yako inatengenezwa na wewe utakavyokuwa. Utakapokuwa loko kwenye video, nguvu ya mtu kukusikiliza sio kubwa. Ukipendeza wanasema huyu hawezi kuongea chenga, amependeza hivi aongee chenga, Mungu anisikilize. Alafu kumbe umeongea chenga, alafu mtu anaona ziko vizuri. Kwa kupendeza kuna ficha madhaifu. Na ndio maana ili kuwasaidia haya makoti yanakuwa yanasaidia kuficha pia mara. Wewe vaa funga. Lakini umevaa kanguo kako kazuri juu, jirekodi safi kama hivi. Hivi unajirekodi tu. Wafanyakazi wa benki si wanavaa hivi kabisa. Lakini nimevaa maua maua, nimevaa hiyo si rekodi. Umeelewa? Mtu akivaa hivi anaweza kusema huyu naye anataka kumchamba nani? Ila ukishapiga koti anasema hii ni afya hii. Hawezi akavaa Diamond koti la afya afu anaongelea muziki, atakuwa na akili, si ndio? Ila pale yeye anakuwa amevaa amependeza, manguo amechanika nini viatu, anasema huyu jamaa leo hapa, hebu tuone. Watu wanaangalia pale. Kwa hiyo utakavovaa pia kwenye video ina nguvu sana ya kufanya watu wafanye maamuzi kuhusu kile unachokiongelea. Usisahau ku dress to kill, dress to impress. Vaa. Vaa pendeza. Ni muhimu sana. Alafu video ziwe na quality. Hakikisha sauti inasikika vizuri. Hakikisha sauti inasikika vizuri kwenye kila video. Hapo ni kwenye vitu vya mwishoni hapo. Hakikisha sauti inasikika vizuri. Lakini pia video yoyote kabla hujaipost sikiliza mwanzo mwisho. Andika hapo. Video yoyote kabla haujaipost sikiliza mwanzo mwisho na kuangalia. Wakati mwingine mic inaweza ikawa ilizima charge, wewe umekomaa tu. Mwishoni watu wana akili kweli. Kumbe pale wakati unaanza, hebu sikiliza video hii itakusaidia kujua sini na nini. Umeishia tu pale unaanza kuongea mic imekata. Alafu wewe kwa sababu umeisikilia mwanzo, umesikiliza pale mwanzo, unajua iko vizuri. Kumbe umechoma ila hujui. Kwa lazima usikilize mwanzo mwisho. Vizuri kabisa, yani mwanzo mwisho. Lakini pale nilisema lazima utumie content zako unaandaa mapema. Kwa hiyo unaweza kaamua leo siku nzima unaandaa content ambazo utaleko, ila na leo hakikisha unazo za kurekodi. Au kama uliandaa mfano si Jumamosi, ukazirekodi Jumapili, Jumatatu hadi lini unazo. Kwa hapo katikati kuna siku hata moja unaweza ukatenga ya kuandaa content, kwa sababu huku unazo za kupost, unaandaa nyingine. Na kwenye kuandaa ni rahisi. Sawa? Tafuta watu 10 mpaka 20 wanaozungumzia ambacho wewe unakizungumzia, ambao wana trend. Hichi nishawaambia. Andika hapo. Tafuta watu 10 mpaka 20 ambao wanazungumzia ambacho wewe unakiongelea vizuri na wana trend, wana viewers wengi, wana followers wengi, wana comment nyingi, au ni watu wa kuwasikiliza alafu wewe ndio unaenda kutengeneza zako. Zile za kwao ambazo zimetrend mle mle na wewe ndio unaenda kufanyia content kama hizo hizo. Tafuta watu 10 mpaka 20 ambao wana trend au wanafanya vizuri kwenye hicho ambacho wewe unataka kukiongelea. Ni muhimu sana. Mimi kuna mada ambazo niliona mtu imetrend nikaenda nikaiongelea, dakika 2 tu tayari iko duniani. Najua kumbe. Kwa katika hao watu unatafuta video zilizo trend unapita nazo. Zimeisha unachukua nyingine zenye viewers wengi kwa sababu watu wanakuwa wengi sana. Fanya hizo. Kwa sababu usije ukajichanganya ukasema watu wanaozungumzia labda ni wengi, watu ni wachache sana. Bado. Yaani watu ni wachache. Kwenye afya watu ni wachache. Wauza nguo wako wangapi?
Wengi sana.
Alafu nguo mtu anaweza kanunua miezi mitatu asinunue tena. Kwenye afya kila siku mtu anaumwa. Hiyo sehemu inatakiwa watu wawe ndo wajae, lakini wauza nguo ndo wamejaa. Umeelewa? Inatakiwa uelewe hiyo ndo potential ambayo sisi tunayo. Tunadili na kitu cha lazima. Yaani ni lazima. Mtu atasema okay, staki. Mimi sitaki masuala ya afya. Afya ya nini sitaki, si ndio? Kesho anaumwa. Ni mgonjwa mtaraji? Vipi hapo inakuwaje? Utaenda hospitali au utaenda? Au utasema leo siendi. Umezidiwa hapo. Unaenda hospitali hujapona. Unaingia mtandaoni kututafuta, wanatukuta sisi. Unakuta mimi ndo nimetaja dalili zote kuliko hata yule dokta ambaye alikwambia hospitali kule kwamba una ugonjwa fulani. Afu mimi ndo nimeichambua vizuri. Unadhani hautanicheki? Hiyo ndo faida ambayo sisi huku tunayo. Ndo maana tunatafutwa na watu wengi sana. Mimi kuna kipindi nilimhudumia balozi wa Zambia, yani balozi wa Tanzania ambaye anaishi Zambia. Ainuaga ile dozi ilikuwa sio 800,000 kwa mwezi. Alivyoniambia tu balozi, nikasema hapa bei lazima ichangamke. Dozi ya mwezi mmoja 882,000. Natuma kwenye namba ipi? Wanakula hela za nchi, hawana maswala nipunguzie. Aisee, naomba nisaidie bwana, hii changamoto inanitesa sana. Katuma 800,000, faida yangu nikapiga kama 350,000. Nikamwekea dawa za 500,000 nikamwacha tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, mwenye swali. Hamna swali. Kwa sasa hapo hitimisho, panga unaanza lini kufanya serious hayo mambo ambayo nimeyasema. Hiyo unaanza lini? Hiyo unaanza lini inatakiwa sasa hivi. Maria Mbwaka ulijiandaa. Inaanza sasa hivi, tunaenda kufanya kwa practical. Mmeelewa? Kuna vitu vya kuona na kujielimi?
Jielimisha.
Basi sawa, hapa tumemaliza.